Leo hii tuko hapa Dodoma kwa ajili ya uzinduzi wa programu yetu ya Imbeju ambayo ipo chini ya taasisi inayosimamiwa na benki ya CRDB PLC. Taasisi yetu hii inaitwa CRDB Bank Foundation. Siku hii ya leo tuko Dodoma kwa ajili ya kuzindua programu hii ya Imbeju ambayo imelenga kuwanufaisha vijana ambao wana wazo bunifu, lakini wanawake ambao wanahitaji mtaji wezeshi. Sasa wanawake wananufaikaje na programu hii ya Imbeju? Cha kwanza tunaposema Imbeju imetokana na ile I ni innovation, kwamba ni ubunifu. Kwa hiyo hapo specific itakuwa kwa ajili ya wale vijana ambao wanakuwa wana wazo bunifu, tunawawezesha lile wazo lao iliweze kuwa kitu hai na iweze kuwaingizia kipato. Lakini kwa upande wa kina mama, ile mbeju ni mbegu ambayo wanaipanda ili iweze kuzaa na kuwaweza kuwafanya waweze kupata matunda mengi zaidi ya kuweza kukuza uchumi wao binafsi na familia zao. Sasa kivipi programu hii inakwenda kuwainua wakina mama specifically leo ambao tumekutana nao katika mkoa wa Dodoma? Kiasi hiki ambacho tunachokitoa benki ya CRDB chini ya CRDB Foundation, cha kwanza kabisa tunatoa uwezeshaji pasipo kuweka dhamana ya aina yoyote. Wanawake wengi wanashindwa kupata mikopo kwenye benki na financial institution nyingine kwa sababu kuna kipengele hicho cha kuweka dhamana, lakini Imbeju haina dhamana. Lakini cha pili, hatuzungumzii kwamba kuna ile issue ya riba. Mikopo hii inatolewa kuanzia kiasi cha shilingi 200,000 mpaka milioni 5 kwa kila mjasiriamali mwanamama ambaye yupo kwenye kikundi. Kwa hiyo sifa nyingine ni kwamba cha kwanza awe ni mwanamke mjasiriamali, lakini awe amesajiliwa kwenye kikundi. Kwa hiyo hatutoi tu kwa mtu ambaye hayupo katika kikundi. Na hicho kikundi kinatakiwa kiwe kimefanya kazi kwa muda usiopungua miaka 3. Na yule mwanachama mmoja mmoja awe tangu alivyosajiliwa kwenye kile kikundi at least amekuwepo kwenye kile kikundi kwa miezi 12, maana yake kipindi kisichopungua mwaka mmoja. Kwa hiyo tuna avoid mtu ambaye amesikia Imbeju anaenda kujisajili leo, kesho anachukua uwezeshaji huu. Kwa hiyo tunataka at least kwa mwaka mmoja awe ni mwanachama hai wa kikundi hicho.
Kwanza kabisa, mama unayenisikiliza, achana na mambo ya kausha damu, mwanamke ashikilia dela. Kwanza una majukumu mengi kama mwanamke, usiwe na pesa za kukimbia kimbia, na ndio maana huu mtaji wezeshi kutoka CRDB umetengenezwa kukusaidia wewe usikimbizane kimbizane. Na ndio maana mimi kama wakala kutoka Buta tunasema tunakupa pia elimu ya afya ya akili, kwa sababu mwanamke anawaza hela tu, lakini hela inaenda kufanya nini linafuata baadaye. Kwa hiyo tunaanza kumtengenezea mazingira, waache na mambo ya michezo, kila siku 100,000, kila siku 500,000. Biashara yako unaingiza 2,000, wewe unataka kila siku wekeze 500,000. Ndio maana wanachanganyikiwa. Mama, nina majukumu mengi, ninatakiwa niangalie familia, niangalie jamii, niangalie watoto, niangalie mambo yangu mengi. Sasa nikichanganya na kausha damu, ndio maana hali ya wanawake inakuwa mbaya, tunachanganyikiwa. Kwa mimi nataka niwaambie wa relax, waje kwenye Imbeju, waje kwenye huu mkakati wa CRDB. Na sisi tumejipanga vizuri sana kwenye afya ya akili kwanza, kwa sababu mwanamke huyu nikimsaidia kwenye afya ya akili, kwa kweli anaenda kufanya biashara vizuri, na hata ile ambayo yuko nayo anaweza akatoka mbali. Kwa mambo ya kausha damu waachane nayo, mambo ya sijui mwanamke shikilia dela waachane nayo, tukae kwenye biashara zetu tufanye. Na CRDB inaenda kutunyanyua sisi kama wanawake kwenda kufanya biashara ambazo hazina stress, kwa sababu sasa hivi mimi kama nataka kukopesheka nahitaji kuwa na collateral, tunasema nini, dhamana ambazo mwanamke wengi hawana. Sawa, sasa CRDB imeona hilo na ndio maana ikasema tunaenda kwenye vikundi. Kikundi kinakugarantii wewe. Maanake mimi kama wakala wako, wewe unapokuwa unashindwa ninakujua, nimeshakutembelea, nimeona biashara yako. Tunakusaidia hata kulipa hilo deni lako. Sawa? Kwa ni waombe kina mama, njooni foundation, njooni kwenye Imbeju ambayo ni mitaji wezeshi, lakini inatoka only CRDB, hakuna sehemu nyingine. Achana hizo taarifa zinaenda sijui nani ametoa na akopeshi mtu, inakopa CRDB na unapewa individual kwenye akaunti yako only.